About Timo. Ukanishow Timo ni msee mpoa, na ulinihakikishia ni mpoa zaidi, na nikakuuliza unamjuaje? Kumbe unajua kitu ulikuwa unafanya.
We are here to fix things. We're not here to destroy.
There's nothing to fix.
Si eti tuna destroy, tunataka tu.
Achana na mimi, achana na mimi, unasikia? Achana na mimi. Tunapoa rent huku tunaleta huku. Wewe umekaa unakalisha ni kama paka ya duka, si ndio? Ulikuwa una expect nini? Ulikuwa una expect nini? Kwenda huko hata kuniambia sasa sorry, unasikia?
Equity Bank nikachukua loan kwa Equity Bank.
Seriously, don't cry.
Nikachukua pesa ngapi kwa Equity Bank?
Why are you crying, basi? So you just cool down, then we get to explain these things, Zish.
To a total of 73,200.
Aya.
Babe, listen. Wacha kulia, sawa? Hizi ni vitu zenye.
Acha kunishika.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache, hayawi hayawi, hatimaye huwa. You've asked for it, you've requested for it, you've demanded for it. I said I have to take good time because good things take time. I've taken my time, I've done my due investigation, nimeensure I want to call the entire family involved, everyone who was involved in the messages, na tutataka kujua leo which is which, what has been happening, who was on the wrong, who has been on the right, and what is the cause of everything, because this is a very painful story that has touched many Kenyans, and everyone has ensured ati nihakikishe all these people are here ndio niifanye. We ought to have done it yesterday, ikuwezekana, but today here we are, and I thank God, and I want to start with him because he has really cooperated. Nimemwambia tulie, na watu wengi wameniambia I check up on him if he's okay. Even the sister nikawaita nikasema tu, tupige gumzo, yote yashafanyika and it has been happening. Today is them, tomorrow could be you, but God forbid. The point and the difference is when your time reaches, how ready are you? Sitaongea mengi sana. Thank you very much guys. One, sijawaita hapa for vita, kila kitu ishafanyika. This is a very deep case. Wengine wana argue it's even close to being a police case, but hatutaki kufikia hapo kwanza. Nitaachia mkubwa kwanza ndiye aanze. Maybe aniambie story yake because I believe you know everyone here. And at one point everyone here has been part of your family.
Yeah, true.
Wewe ndio unaweza niambia hizi vitu zote tu.
Okay. Bro, mi nikianzia kusema I'll try to be strong, but hii kitu inaniumiza bado. 'Cause nikikaa chini nikifikiria vitu nimepitia kama kijana. Wazazi wangu walikufa kama niko class 8. Kama hana maisha, kajisomesha, nikamaliza mpaka nikaenda mpaka kampo. I think campus ndo nikameet Sandy, huyu dem, na hapo ndo tukaanza naye, tukaanza kustruggle. Ndio wazazi wake, the mother is a pastor, mama yake alikuwa anatusaidia hiyo time, najua tu hiyo maisha ya life ya kampo, leo unapata kesho hauna, so tulistruggle struggle hivyo, na after kumalizana na campus tuka move in kwa nyumba ingine better, one bedroom house, na hapo ndio nikaona tu nichukue sister yangu, this is my sister, nichukue sister yangu Lina niishi na yeye, tukaanza kuishi pamoja 'cause nilikuwa namfunza na niliona ni poa kifunza sister yako ukae naye karibu 'cause I don't have anybody by the my uncles walienda hivyo, nikabaki peke yangu, ni mimi, ni mimi, ni mimi, sina mtu mwingine. So nikachukua sister yangu tuishi naye na I don't nimwite aje, sijui nimwite na huyu Burukenge, just call him Burukenge kwa sababu au nikae nao kwa nyumba yangu, Na tuishi niki support sister yangu ang'ang'ane na maisha mpaka akamaliza mpaka form 4. Ndio time nikamwambia, okay, wacha nikutafutie mahali uking'ang'ana ukifanya fanya hustle hapo na hapa na pale. So bibi yangu amekuwa more supportive moswa kwa life, tuking'ang'ana tukifanya 1 2 3 hapa na pale. I trusted this lady, nilimtrust, nilimwamini ile yangu yote, nilimwamini mi hata mtu akiniambia bro, between hii 1 million na bibi yako, uko sure bibi yako ako sawa, hakuna kitu itapatikana naye ama anything fishy. I was willing, naweza weka hata I can even bet my life because nilikuwa sure be nilikuwa nimeweka mayai zangu zote kwa crate moja, but I wasn't that much sure kama kitu kama hiyo inaweza fanyika. So it happened that walikuwa naishi pamoja moja with my sister, life ilikuwa endelea tu poa, and then kuna siku tu moja sister alinipigia simu kama niko kazi, kaniambia bro, kuna kitu nataka ukuje kwa nyumba, I share with you so you can see the family, mimi, bibi yangu na my sister. Now the family imeanza kugrow and the extended family I can talk of is my mother-in-law and father-in-law and the brother. So akaniambia sijui kama uko around utakuja mapema leo ama utaingia late. Nikamwambia nitajaribu, ni kitu ingine important sana. Ndio nikamwambia hey bro, ni kitu important na vinye napenda sister yangu, she's my everything, nampenda sana. Nikamwambia ni sawa, nitajaribu nikuje mapema. Nikatoka job nikikuja hivi kwa nyumba, ndio akaniambia bro, niko na mtu nimekuwa nikiona for quite some time na nilitaka is the right time nikuintroduce kwake umjue ni nani. Ndio akaniintroduce kwa boyfriend yake hapa hivi anaitwa Tim. Na mi kumwona Tim nilimwona msee humble, ama maneno mingi, ni mpole. Hiyo siku hata tukipiga story, this guy was not even speaking, hakuwa anaongea mingi, alikuwa na smile smile tu. Ndio nikamwambia sis, kama huyu bwana anakubamba unaona ako sawa, because life ya sahii. At the end of the day nilimuuliza, mimi sitaishi na wewe, utakuwa kwako, utakuwa unaishi kwa nyumba yako na bwanako, so ni wewe unajua penye kiatu inakufinya nayo. Mimi kiatu yangu inanitosha, which is Sunday, niko sawa. So akaniambia yeye ameona ametake time yake kujua Tim na time imefika, Tim ako na kwake, a move in, wakipanga mambo na harusi. And I remember well, hiyo time ya harusi aliniambia nimsaidie some loan, nimpatie like 1.2 million wapange nao vitu, baadaye atakuwa analipa polepole. So nilimwambia okay, hiyo pesa naye ni mingi, siwezi pata, naweza kujaribia, naweza pata pesa ngapi kwa my friends, of which the amount I was able to raise was ilikuwa 300,000 I think. No, ilikuwa 300,000. Naweza message umeona send to who?
Timothy.
Yeah. Niliambia nitumie the husband hiyo pesa. So walipanga harusi, everything zikakuwa poa, even attended the wedding na my wife. Mimi nikamwish sister yangu all the best, but after harusi ndio sasa nikaanza kuwa sikuwa naelewa. No, like bro, leo tujakuwa sawa, Tim kazi alikuwa ameenda kufanya vitu haziko poa, ako poa, so nilikuwa naomba tusaidie as we Tukijipanga venye hapo mbele itakuwaje. Na mimi kama this is my everything. Huyu ni sister yangu. Hana mtu atapigia simu kuomba kitu. So akinipigia simu nilikuwa najaribu na help mambo na pesa ya rent, pesa ya shopping. Hata I'm now trying to join the dots. Kuna siku nilikuwa kwa nyumba, I was to send my sister some cash. Ilikuwa ni 2000. So hiyo time nakuja mvua ilikuwa inanyesha, sikupata time kwenda kwa M-Pesa kudeposit pesa nitumie sister. Fika kwa nyumba ndio wife akaniambia, umeongea na sis? Nikamwambia yeye nimeongea na sister yangu. Juu hata mimi amenipigia simu kuuliza kama umefika kwa nyumba. Because the baby kama niko sawa. Kama umeongea na sister yako na alikuwa anataka umtumie some cash, ulikuwa unafaa umtumie kwa sababu ameniflash mpaka huku. Nikasema okay, ni mvua ilikuwa inanyesha, sasa sikupata time. Juu ilipata kama nishapanda mat naenda home. Kushuka kwa mat nikakimbia mpaka kwa nyumba. Nikasema ni sawa, acha mvua reduce kidogo niende kwa M-Pesa nimweke do nimtumie. So kumbe sikuwa najua bibi yangu alikuwa na agenda ingine. Na nikacame kurealize this man you're seeing here, huyu ndugu naona hapa hivi, huyu ndugu, huyu maskini na fund mtu kutoka kwa mguu. Sasa kuja kwa nyumba anachukua mpaka kama viatu zangu anampelekea kuja kunitembelea. Huyu jamaa kumbe alikuwa ex ya huyu Burukenge unaona hapa. I don't know. I'm trying to imagine mbona hook sister yangu na ex wako? Hata kama if people had something. So I think the moment umepata sister yangu, wacha let me just assume ulikuwa unataka kupea sister yangu mtu. Ukishampea, si story inaisha hapo. Ha? So wewe una hook sister yangu, alikuwa ali hook sister yangu na the guy, na kumbe najua guy ni ex wake. Hiyo ndio kenye inaniumiza sana, inaniuma cause you are like a mole to this family. Mimi ni parasite kwa sababu uko na intention, mbona ulikuja kwa this family? I don't know. I don't know what brought you to my family. I don't know why you came to my life to finish me. This is your ex. Unamleta kwa family yetu. Hadi sister yangu. Na nikirecall back then before that, there is a guy mwenye alikuwa anataka sister yangu. Alikuwa amenipea story. But nikamwambia take your time juu mtu kwanza. Because the trust alikuwa na sister yangu, walikuwa wamependana. They were like we were one family, unaona watu hapa hivi. Nikibuy sandal, sibuy pair moja. Na buy ya bibi yangu, na buy ya sister yangu. Nikibuy dress, sibuy peke yake. Na buy ya wife na yeye. Ofisha tu akitembea huko nje kunajua hao ni my sisters. But inaniuma. Inaniuma sana. So bro, that's the story.
Story is getting even more complicated na mambo lini. Nasikia hii story vizuri. Nimetamani sana kukuona pia nipate version yako. Ilifikaje ukajuana na huyu? Okay, how did everything happen vile mnajua na huyu through hizo vitu zote ilifikaje part yako?
I and Sandra tulikuwa mabeshte for very long time. Sandra nilimpenda. Sandy nilikupenda sana, hata unajua nilikupenda zaidi ya yote.
Ulikuwa bro, ulikuwa nini, wife ya bro. Na as you know, sisi ni orphans. Mi sina baba, sina mama. My only brother na alikuwa tegemeo langu. Sandy, Sandy, nilikupenda sana, unajua. Kitu yote ningefanya ningeamka kwanza kwako. Unajua ningekuomba ruhusa kwanza Sandy, nikuulize anything kenye naweza taka ama kitu yote ungetaka tungeshare idea. Sandy, mbona ulifanya hivyo? For real. Unajua vizuri sana nilikuwa na kijana nilikuwa napenda, Freddy. Before nikuje kwako niliconsult nikakuambia niko na boy anaitwa Freddy. Na nikakuuliza about Timo. Ukanishow Timo ni msee mpoa, na ulinihakikishia ni mpoa zaidi. Na nikakuuliza unamjuaje? Kumbe unajua kitu nilikuwa nafanya. Na mimi nikakuhakikishia nikakwambia Freddy pia nimeona ni kama ako na haja na mimi zaidi.
No, sio hivyo Lynn. Niliona potential kwa team. I saw that potential in him that mnaweza rhyme, mnaweza oana. So it was your perfect match by the way.
Na mbona ulinidanganya? Mbona ulinidanganya? Kama ulikuwa unajua vizuri Tim alikuwa mtu wako, mbona uliacha nikaingia box yake na unajua the same time?
Tulikuwa tumeshaachana Lynn. Tulikuwa tumeshaachana. He was my ex, yes. Sikatai. But he has a lot of potential. At that time nimeshaona na ndugu yako.
Na mbona ungeweza kuniambia, unibrief tu, unipe tu clue, uniambie for once mimi na Tim tuliwahi pamoja. Si ungeacha basi ile chance nilikuwa nafaa kupatia Freddy, nikae na Freddy rather than kukaa na hii burukenge.
Have you ever regretted kukuwa na team?
Yes. Sasa hivi tunaongea naye niko na ball ya 4 months. Mbona hizi stories zinalipuka saa hii kama unajua vizuri niko na ball? Achana na mimi, mbona umekuja kurealize, umekuja kusema hizi vitu late?
You need to understand kumekuwa na
Hakuna kuunderstand, ni unipatie the key point hapa. Niko na ball. Sasa niko na ball. Nenda kuambia brother yangu aje. Already team ni kama kuna mchezo hapa katikati. Anafaa kutuambia ni nini ilifanyika.
Unaweza nisikiza Lynn?
Siwezi kukusikiza, ni uniambie mbona ungeacha nikae na Freddy kama unajua vizuri sana wewe na team mlikuwa mna date na at the same time unajua vizuri wewe ni bibi ya brother yangu.
Nilijua hiyo yetu ilikuwa imeshaisha. No, yetu ilikuwa imeshaisha.
Kitu inaniuma wewe nilikuchukua kama mama yangu, si ni ukweli? Mi ni orphan. Mbona ungeacha basi nikae na Freddy at least nijue pale ni place naweza move on, vitu zinaweza kuwa smoothly. Unajua vizuri kama kimila sisi Wajaluo, bibi ya brother yako ufai kuwa unakula kitu yenye mtu amekula. Hiyo ni kama nakula leftover. Unajua mujui.
Mi sijui cause hiyo si tribe yangu, nitajuaje mila zenu mpaka to that deep extent surely. But Lynn, for real, I'm sorry. I didn't intend to do that. It was just like a one time thing. Kama alipata flirty messages, yes, siwezi kataa, but iliisha. So what I just need from you,
One time thing, hiyo kitu mlikuwa mnaendelea for long.
please, you're a third party in this thing. Tafadhali.
Haya.
So I just beg your forgiveness.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
So we need to fix these things.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
We can't destroy.
Siza. Linda.
Sasa hii nikiongea, sasa hii nikiongea, Sandy, umetukose na umetumesa kwa hii story sana.
Linda.
Unajua vizuri Uburukenge alikuwa HIV positive. Sa like mimi, bro yangu, wewe, sisi wote tuko mix up kwa hii story. Una expect tufanye nini? Na it's too late, hakuna venye tunaweza tengeleza. Hebu suggestion ni gani?
No, please don't cry.
For real. Are you for real, Lynn?
Don't cry, please. Don't cry, Paula.
Tell me.
We are here to fix things. We're not here to destroy.
There's nothing to fix.
Si eti tuna
Sikiza.
Achana na mimi.
destroy, tunataka
Achana na mimi, unasikia? Achana na mimi. Unasikia? Achana na mimi, unasikia? Umetukosi nini hapa?
Usimpiga.
Umetukosi nini hapa? Eh? Sisi ni nyumba moja ama sisi ni nyumba, eh? Umetukosi nini hapa kwa hii familia? Umeleta nini kwa hii familia?
Mami usimchape.
Unatry kutuonyesha nini saa hii? Wewe ni nani mbele yetu?
Msipigane.
Eh?
Msipigane.
Hii familia umeona imeharibika juu yako.
Msipigane. Msipigane.
Unaona ni kama ni kitu poa umefanya? Umefanya kitu mzuri? Sasa hivi na hii mimba naenda wapi? Sasa already mtoto nimebeba, atakuwa nani mbele yetu? Hata brother yangu ananibebaje? Wewe mwenyewe hata kiberiti nilikuwa naenda kila kitu kwa brother yangu. Iwe ni kiatu nabeba na kuletea. Wewe umekaa. Ikifika saa ya rent naenda kwa bro. Oh bro, hatuna pesa. Huyu wako tu. Tunapoa rent huku tunaleta huku. Wewe umekaa unakalisha ni kama paka ya duka. Si ndio? Ulikuwa una expect nini? Ulikuwa una expect nini?
Usimpiga mama.
Sorry, sorry.
Kwenda huko hata kuniambia sasa sorry, unasikia?
Baby, baby,
Achana na mimi, una babe nani?
baby,
Una babe nani? Achana na mimi.
Please, haikuifika hapo.
Haikuifikia hapo, please. Sawa. Let's fix these things, okay?
Sasa bro. Bro, tunaweza fix hiki.
No, we can.
Kukanyaga. Hadi ngui matek. Look at me. I'm of your caliber. Huh? Huh? Naweza kukukanyaga. Let me check on my sister.
No, please. But you're here to fix things. Why can't you fix things? Kama umetuita utuharibie tena.
Si umeniambia ninyamaze, mimi ni third party.
But you just call them here to fix things.
Si umesema mimi ni third party, what do I solve?
But you are to just fix.
Na mnaona mess sasa yako husband. Na mnajua msha mess watu. Bro, wewe mwenyewe unajua umemix watu. Hii ni biggest mess mimi. I guess solve. Umeniambia mimi ni third party. Nikatie tu hiyo kitu bro, mimi siwezi solve kitu hapa.